Nimechelewa kufika kwa sababu ya hali ya mazingira ya barabara za Dar es Salaam. Sikuwepo Dar es Salaam takribani miezi 8-9 iliyopita. Sasa mimi nikachukua tu hesabu, nikitoka saa 4:30 Mbagala nitawahi hapa kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Nimekutana na foleni, bora ningekuwa na kwenda Mwanza. Yaani nishabadilisha njia kama mara tatu, na hii sio, nikijaribu hii ndio sio kabisa, nikijaribu hii ndio sio kabisa. Baya zaidi nimefika hapa hata parking hapo mbele hakuna. Kwa hiyo nimejikuta nimechelewa katika mazingira ambayo sikuyatarajia. Japokuwa ratiba hii mimi nilikuwa natoka huko nikutane na wenzangu, tunasafiri tunaelekea Tabora. Yaani hapa ndo nishatoka nyumbani. Lakini tu niseme nitaipanga ratiba nyingine ambayo nitakuja kusema kwa utulivu na nafasi. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uhai na tuwafikishe kuyatekeleza hayo tunayoyakusudia. Katika kipindi cha dakika chache hizi, naomba niitumie fursa hii kueleza kwa ufupi sana suala la mgogoro wa Israel na Palestina. Nataka niseme jambo la kihistoria. Waislamu maeneo mengi mmekuwa mkiusikia mgogoro wa historia au historia ya mgogoro wa Israel na Palestina. Mashehe wanauzungumza, wanaharakati wanauzungumza, watu wa duru za kisiasa wanauzungumza, viongozi wa mataifa mbalimbali wanauzungumza. Lakini timu pekee yenye uwezo wa kuzungumza mgogoro huu vizuri zaidi ni timu ya wanahistoria wa Kiislamu. Wao wanaweza kuzungumza mgogoro huu vizuri zaidi kuliko timu yoyote duniani, kwa sababu wao ndo wanajua historia na wanajua kwa kina Palestina na Israeli wanagombea nini. Kuna watu wanaozungumza mgogoro wa Israeli na Palestina kwa hoja ya ardhi, kwamba Waisraeli na Wapalestina wanagombea ardhi. Nani mwenye hati miliki ya kumiliki ardhi ya Palestina? Mara unasikia walowezi wa Kiisraeli wanakwenda kukalia kwa mabavu miji ya Wapalestina. Lakini bahati mbaya sana, wasemaji wengi walio nje ya historia wana shida katika kuelezea chimbuko la mgogoro na historia ya vizazi hivyo viwili. Mashehe wengi na wasemaji wengi wanapowazungumza Waisraeli wala hawatafuni maneno na jambo limenyoka. Ukitaka kujua Muisraeli ni nani, Muisraeli ni mjukuu wa Nabii Allah Ibrahim. Kwa sababu unapotaka kuuzungumza mgogoro wa Israeli na Palestina lazima umguse Nabii Ibrahim. Mwaka 1995 Kama sio 94, 93, 94, sio 95, 92, 93, kumbukumbu zinarejea zaidi. 1992, 93, uwanja wa msikiti huu Sule, mimi niliwahi kujadili, nilikuwa na umri mdogo sana, niliwahi kujadili na Mkristo mmoja anadigiria theolojia alafu ni Mromani Catholic. Wakati ule niko na taasisi ya JUAKITA, Jumuiya ya Wahubiri wa Kiislamu Tanzania. Marehemu wa shekhe zangu wote wako hai. Marehemu Shekhe Ngoi Othmani yuko hai, marehemu Shekhe Muhammad Umi yuko hai, marehemu Shekhe Waziri yuko hai, marehemu Shekhe Katundu Kocha yuko hai. Hawa ni mashekhe wangu ambao mimi walinifundisha. Marehemu Shekhe Abubakari Mwilima yuko hai. Walimu hawa watano mimi walinifundisha historia, na kila mmoja alibeba jukumu lake la kunifundisha chake. Nakumbuka mjadala ulianza Ijumaa na mimi nilikuwa nafanya kazi Mzumbe. Nimetoka Mzumbe Jumamosi, nimekuja, mjadala umetangulia Ijumaa. Jumamosi niko hapa nikapewa fursa ya kuzungumza. Wakati ule vijana JUAKITA tuko watatu, wanne, niko mimi, yuko marehemu Sheikh Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu pia, yuko marehemu Mkagile Buti, Mwenyezi Mungu amrehemu pia, na Ustadhi Makwangu ambaye alikuwa kaka yetu kwa umri, mwalimu wetu, lakini mwanafunzi mwenzetu, kuna mahala tunasoma pamoja. Naamini dua zile za wazee zimenifikisha hapa, kwa sababu baada ya ushindi wa Waislamu kwenye hiyo mada, walinileta kwenye miherabu ya huu msikiti ule wa zamani, walinizunguka wazee kunifanyia dua ambayo maishani mwangu sijawahi kufanyiwa. Msikiti huu 93, 92, 1993, 92. Kuna wengine hamjazaliwa hapa. Yaani huu umri ninaoutaja kuna wengine hamjazaliwa, wengine bado wadogo. Msikiti huu. Kwa msikiti wa Ubungo Darajani mimi na historia nao ndefu mno katika safari yangu ya kutangaza dini. Sasa katika mada ambayo nilizungumza na wale mabwana wakati ule, au huyo bwana wakati ule, tulikuwa tukizungumzia mambo ya kihistoria. Ilikuwa ni story ndefu sana, sina muda wa kueleza ile mada, naikumbuka mpaka leo. Lakini leo malengo yangu nataka nieleze historia. Nataka niseme historia kwa sababu naamini katika wahadhiri wa Kiislamu Tanzania wana historia tumebaki watatu. Walobaki wote walimu wetu wametangulia. Niko mimi, Shekhe Makwangu na Shekhe Yusufu Omari wa Almalidi, ambaye Shekhe Yusufu Omari sasa hivi hafanyi tena mihadhara. Shekhe Makwangu ameamua kukaa chini afundishe. Msemaji pekee niliyebaki ni mimi. Nikasema leo niitumie fursa hii nizungumze kwa ufupi sana historia ya mgogoro wa Israel na Palestina. Sasa unapotaka kuzungumza mgogoro wa Israel na Palestina, jambo la kwanza ambalo utapaswa kujifunza nalo ni kujua historia ya Wapalestina na Waisraeli. Na hapa ndio wasemaji wengi wameferi, au hawapapiti, au hawajapapitia, au wanaposahau, lakini inawafanya washindwe kueleza historia ya mgogoro ule. Muisraeli ni nani? Mpalestina ni nani? Kuna watu wanaamini Mpalestina ni Mwarabu, lakini swali, Mwarabu anayetokana na kizazi cha nani? Kwa sababu historia ya mgogoro inaanza kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim Aliishi Uru wa Wakaldayo, Mesopotamia, Iraki ya sasa. Anatoka katika bara la Asia, katika nchi ya Iraki, eneo la Wakurdi. Muisraeli, amini Nabii Ibrahimu kihistoria ni Mkurdish. Sio naeleweka sawa sawa? Anatoka Uru wa Wakaldayo. Ni Muiraki Nabii Ibrahimu. Ndio historia yake. Na ndio maana tunaambiwa Iraki ni moja katika nchi zilizotoa viumbe watakatifu. Historia yake anatoka Uru wa Wakaldayo. Alipokuwa jamii yake inamuasi Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada ya masanamu, Nabii Ibrahimu akatakiwa ahame, afanye hijra. Akaondoka Uru wa Wakaldayo Iraki, akaja Palestina. Ameondoka Uru wa Wakaldayo anakuja Palestina. Nabii Ibrahimu ana mke, mtoto wa baba yake mdogo, Bibi Sara. Nabii Ibrahim na Bibi Sara, mama wa Nabii Ishaka, ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Kaoa mtoto wa ami. Nabii Ibrahimu ni Mkurdish, Bibi Sara ni Mkurdish. Wanatoka Uru wa Wakaldayo wanakuja Palestine kukimbia ibada ya masanamu. Walipofika katika nchi ya Palestina, waliwakuta wakazi katika nchi ile. Nabii Ibrahim kahamia kama mgeni, akatafutiwa kutokana na ukarimu na mapenzi aliyonayo kwa jamii, akapewa eneo ajenge, akapewa kiwanja mahala pa kujenga, aanze maisha na timu ya familia aliyokuja nayo. Nabii Ibrahimu akajenga, akaanza makazi, lakini maisha ya ugenini yanapelekea kuwa na uchumi mgumu. Nabii Ibrahimu akapata hali ngumu ya kiuchumi, akaona aondoke kwenda Misri kutafuta riziki. Akamchukua Sara mkewe na Eliezeri mtu kutoka Damascus, Syria, ambaye alikuwa ni miongoni wa wafuasi wake na watu waliokuwa ni katika maswahaba wake waliokuwa wakifanya naye kazi ya dini. Huyu alikuwa ni Mdamascus, mtu wa Syria. Wakaondoka Palestine wakaenda Misri. Wakati wanaingia Misri, wanapewa taarifa kwamba bwana, Misri pagumu, ukiingia ndani huko kuna mfalme Farao. Kazi yake anapenda wanawake wazuri, na we mkeo mzuri, ukifika naye huko andika umechinjwa, kwa sababu huyo kanuni yake huwa haachi mwanamke mrembo, yani yuko tayari kwa gharama yoyote amchukue. Na kwa namna tunavyomuona Bibi Sara, utakufa tu. Na unatakiwa kujua baada ya Bibi Hawa mke wa mzee Adam, kwa uzuri wa pili duniani ni Bibi Sara. Sijui mnanielewa? Nabii Ibrahimu alikuwa na kifaa. Hii pia inatufundisha kwenye kuoa, usivale vale tu, chagua. Utaniuliza, ehe, wabaya waolewe na nani? Si wataolewa na wabaya wenzao? Kwa hiyo Nabii Allahi Ibrahimu akapewa tahadhari kwamba unapoingia huko kuna mtu muasherati anapenda wanawake wazuri, atakuua. Nabii Ibrahimu akatumia hikima. Walipofika akawaambia wale wafuasi wa Farao kwamba huyu ni dada yangu. Amesema ukweli kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa baba yake mdogo, japokuwa kisheria ni mkewe kwa sababu kamuoa, kinasaba ni dada yake, kisheria ni mkewe. Akatumia lile neno la nyuma akaacha neno la mbele.
Hapa ndugu zetu wasio Waislamu huuliza hapa, ina maana Nabii Ibrahimu alisema uongo? Hakusema uongo hapo, kasema ukweli, ni dada yake kinasaba, ila haizuii kuwa mkewe kwa sababu kishamuoa. Sijui ninaeleweka vizuri. Nabii Allah Ibrahimu akawaambia, huyu dadangu. Sema basi watu wapambe kama ilivyo kawaida, mpambe nuksi kuliko mwenye mali. Wakakimbia kwa bwana mkubwa, akamwambia kimeingia kifaa kijawahi kuonekana mjini. Nabii Ibrahim akapewa heshima kwa sababu ni shemeji, akapewa nyumba ya kuishi, mazingira mazuri. Alafu Farao akasema hicho chombo nileteni huku. Bi Sara akapelekwa nyumbani kwa Farao aende kazini, mke wa nabii, mke wa nabii wa Mwenyezi Mungu, tena Khalili Rahman, msiri wa Mola. Maana Nabii Ibrahimu alikuwa msiri duniani hapa, msiri wa Mungu, miongoni mwa wasiri wa Mungu alikuwa Nabii Ibrahimu. Yani Mungu hakufanya jambo duniani la kwanza alimwambia msiri wake kwamba nataka kufanya kadhaa. Nabii Ibrahim akamruhusu mkewe, lakini huku akimuomba dua Mwenyezi Mungu amkinge mkewe. Nabii Ibrahim, Bibi Sara alipochukuliwa nyumbani kwa Farao, ulipofika usiku, huyu bwana anataka kwenda kumzini mama wa umma, mama wa kizazi cha Bani Israeli, mke wa nabii mtukufu kabisa katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Mungu akamtihani Farao, akapata ugonjwa wa kiharusi. Yani kila anapoamua sasa kusogea kitandani, anaparalyze kila kitu, anaparalyze mpaka mkuu wa wilaya anaparalyze. Basi nishindwe kufanya hilo tendo, najaribu mikono, akipeleka mkono pia umeparalyze. Hata kumshika hakufanikiwa. Usiku ule Nabii Allah Ibrahimu anamuomba Mungu, Bibi Sara analia na Mola wake. Ilipofika alfajiri, Bi Sara anaulizwa, una nini? Mimi sijawahi kukutana na mwanamke hivi, mbona nimeshindwa kukufanyia haya ninayoyataka? Akamwambia, mimi ni mke wa Ibrahimu. Ibrahimu ni khalili, kipenzi, nabii wa Mola. Yuko Mwenyezi Mungu amemtuma Ibrahimu, kama nyinyi hamjui, na yule ni nabii wake. Huwezi kunifanyia mabaya, na ukilazimisha utakufa. Yule bwana kwa hofu kubwa akaregeza imani. Mungu akapanda chembe ya moyo wa hofu katika nafsi yake, katika moyo wake. Yule bwana akafikia mahala akaenda kumuomba radhi Nabii Ibrahimu, akamwangukia, akampa mali kwa kumuomba radhi kukaa na mke wa mtu usiku kucha. Akamlaumu, kwa nini usiniambie kama we ni nabii? Umeniacha mimi nafanya haya, wewe ulipaswa kuniongoza mimi. Mungu amepanda chembe za imani kwa nafsi ya Farao. Bibi Sara akapewa mali, Nabii Ibrahimu akapewa mali, Bibi Sara akapewa binti, kwamba hiki ni kikomboleo na kuomba radhi, kafara yangu jambo hili, na kupa binti kutoka katika familia ya kifalme. Huyu binti utaondoka naye nyumbani kwako akawe mtumishi wako. Nani huyo? Bibi Hajara, mama wa Nabii Ismail, ni binti wa kifalme katika familia ya kifarao. Kuna watu wajinga wajinga wanasema mama wa Nabii Ismaili alikuwa mtumwa. Ujinga kabisa. Katumwa iko kwa nani? Hakutumwa, si mtumwa, hakununuliwa. Yule ni kikomboleo. Ni kama mtu anafikia mahala umemfanyia jambo, imefikia mahala umemnusuru na jambo, anakupa zawadi. Ni kama mtu amekufanyia jambo alafu lile jambo unahisi umemkosea, unampa kitu kwa kumuomba msamaha mbadala. Ndio kilichotokea kwa Bibi Hajara. Akachukuliwa yule binti, binti mdogo, wakasafiri kutoka Misri na mifugo mingi, wakarudi katika nchi ya Kanaani. Wako Kanaani, wameanza tena maisha, miaka 10 wanaishi katika nchi ya Kanaani. Mungu hakumpa uzao Nabii Ibrahim. Bi Sara ana umri wa miaka 80, Nabii Ibrahimu ana umri wa miaka 86. Bi Sara ana umri wa miaka 76, miaka 10 wamepishana Sara na Ibrahim.
Hana namna. Nabii Ibrahimu anatamani mtoto, ana maswahaba wanasimamia dini, lakini nani atakayesimamia mali zake? Nabii Ibrahimu akatengeneza hila, akaenda kwa mkuu wa Palestina, amini mkuu wa mji wa wale waliokuwa wakiishi Palestina kabla ya Wapalestina, akawaambia, mimi nina shida, mimi nishakuwa na familia kubwa, familia yangu inazaliwa, wengine wanakufa, natamani mahali pa kuzikia. Sasa mniuzie eneo la shamba ambalo nitazikia nini familia yangu. Wakamuuzia mji wa Yerusalemu. Sikiliza vizuri haya maelezo. Wakamuuzia shamba kwa dinari, amini vipande vya dirham 320, thamani ya vipande vya dirham 320, na eneo alilonunua ndio mji wa Jerusalem. Amenunua shamba la kuzikia nani? Watoto wake, familia yake, kizazi chake, lakini anataka kumzikia mkewe. Aliwaambia nataka mahala pa kumzikia mke wangu, na mimi mwenyewe nikifa nizikiwe hapo. Ananunua mji wa Jerusalem kwa vipande vingapi vya fedha? 320. Akanunua mji wa Jerusalem kabla haujawa Jerusalem, akanunua eneo hilo la shamba pori. Nabii Ibrahim akaendelea na maisha. Sara akamwambia mumewe, mume wangu, hatuna mtoto na mimi kuishi bila mtoto naona dhiki. Sasa iwezekana mi Mungu hakunifungulia, muda unakwenda, miaka 80 tena naweza nisizae. Huyu binti yetu, si haki yangu mie na kuozesha we mke wa pili, muoe huyu, huenda ukizaa tutapata mtoto kupitia yeye. Sijui naeleweka haya maelezo. Nafanya summary ya mada. Ningekuwa ninatoa darsa, ningekuwa na Qur'ani hapa na Biblia hapa na kwenda kifungu kwa kifungu, lakini natoa summary ya mada. Mada zijazo nitapata muda wa kutoa aya huku na huku kueleza historia, muda, mwaka na siku zilizofanyika mambo haya. Nabii Ibrahimu anashawishiwa na mkewe Bi Sara amuoe Bibi Hajira awe mke wa pili. Kuna baadhi ya watu wanasema Ibrahimu alizini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uongo mkubwa huu. Ukisoma Mwanzo 16:1, Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza, ambaye ndio wanasoma. Maana tukisema Qur'ani watasema tumesoma kitabu cha Waislamu. Biblia 16:1 Mwanzo. Kisha Sara akamwambia mkewe, bwana mumewe Ibrahim, kwamba Bwana amenifunga tumbo ili nisizae, basi mtwae huyu Hajira mjakazi wangu ili nipate uzao kwake. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Sijui nimeeleweka sawa sawa? Ndipo Ibrahimu akamtwaa Hajira, akaingia kwake, akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume. Mungu akamwita jina lake amwite Ishmael. Akaolewa, akazaa, akapata mtoto Ishmaeli. Wanawake hawaachi tabia za kike, hata wake wa manabii. Bi mdogo kaolewa, katoka daraja ya kuwa mtumishi, katoka daraja ya mdogo, kapata mimba, kazaa tena mtoto wa kiume. Kukazuka maneno na hila za kike kwamba mimi zaidi na sehemu ya kurithi na hiki na hiki. Hajira akaona, Sara akaona, oh, yani nimekupa nafasi unataka kunipanda kichwani, ukai hapa. Akamwita Ibrahim, mume wangu, si ushapata mtoto? Si shida ilikuwa kukurithi? Si ushampata? Sasa hapa sitaki kuwaona mkeo wala mwanao, utatafuta pa kuwaweka. Hapa ni pangu hapa, kwa sababu wakati unakwenda Misri mali zile ulipewa kwa ajili yangu. Kwa hiyo hapa ni pangu, umenunua hapa eneo la kuzikiwa mimi, hapa ni pangu, sitaki kumuona mkeo wala mwanao hapa. Nabii Ibrahim Anamuuliza Mungu ushauri, nafanyaje? Ya Rabbi, nitafanyaje? Weshagombana hawa wanawake, nafanyaje ya Rabbi? Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, usihofu. Kuna mahala, kuna jengo la nyumba yangu zamani nilikuwa ikiabudiwa, nitakutuma hapo kalijenge hilo jengo, afu chukua hiyo familia yako kaiweke huko. Historia hii ni pana sana. Ndio Nabii Ibrahimu anahama, anatoka Jerusalem, Palestina ya sasa, anakwenda Harani, anakwenda Maka, Saudi Arabia, anakwenda kuanzisha mji mwingine pale katika msikiti wa Maka unapopaona, ambako ndani yake pembeni mwa eneo lile kuna mahala panaitwa Makamo Ibrahim, mahala penye nyayo za Nabii Ibrahim alizosimama wakati wa swala akiendelea kazi ya kujenga Alkaba iliyokuwa ameikuta foundation iliyovunjika kutokana na gharika ya wakati wa Nabii Allah Nuhu. Nabii Allah Ibrahim akaenda kule. Historia inahitaji muda kidogo kueleza, lakini alikwenda pale, hakuna mtu anaishi pale. Hata hiyo safari ya kwanza Nabii Ibrahim alipokuwa anatoka Jerusalem Palestine anakuja pale, alitembea na mnyama anaitwa Buraku. Ndio kifaa chombo alichopewa Nabii Ibrahim cha kusafiria, na ndio mnyama alikuwa anagawia zamu. Mke mmoja yuko huku, mke mmoja yuko huku, miezi mitatu mitatu. Usafiri wa kugawa zamu alitoa Mungu, mnyama anaitwa Buraku. Buraku huyu ndio yule aliyempanda Mtume wakati anatoka katika msikiti wa Maka anakwenda Palestine, wakati anakwenda safari ya Isra na Miraji. Ndio maana alipoulizwa Buraku na Jibrili, we unafanya kibri, huyu mtu mkubwa anataka kupanda. Anasema mimi ni bora kwa sababu nilipandwa na Nabii Ibrahim. Akaambia huyu ni bora kuliko Ibrahim. Alipotajiwa Muhammad akakaa chini kwa kunyenyekea na hofu. Mimi na we matala zetu tunazigawa kwa baiskeli tena zenye mipira mibovu. Ikiharibikia njiani unatafuta sababu, mke wangu siji huko, imebakia kilomita 1, lakini kwa sababu unaenda kwa bi mkubwa anambia siji huko leo, naona baskeli ishaharibika, taka ulale kwa bi mdogo malize ya kwako. Sasa Nabii Ibrahim akawa na vizazi viwili. Ismaili amekwenda kuishi Harani Maka, Nabii Ibrahim na mkewe Sara wanaishi katika nchi ya Palestine, na wakati huo tayari Mwenyezi Mungu ashampa mtoto anaitwa Ishaka kwa bibi Sara. Manake Nabii Ibrahimu ana watoto wangapi sasa? Wawili. Bibi Sara na mtoto wake Ishaka, Bibi Hajra na mtoto wake Ismaili. Hajra na Ismaili wanaishi Harani, wanaishi Maka, Saudi Arabia hivi sasa. Wakati huo Sara na mwanawe Ishaka wanaishi wapi? Palestine. Nabii Ibrahimu anafanya ukewenza mitaala ya kuzungukia wake wawili. Waso Waislamu hukurupuka wakasema Waislamu malaya sana, wanapenda kuoa wake wengi. Alafu anasema Nabii Ibrahimu anamkubali. Nabii Ibrahimu alikuwa na wake watatu tena kwa mujibu wa Biblia, na mke watatu anaitwa Ketura, Mwanzo 1:25. Sikwambii hivyo. Yakobo mjukuu wa Nabii Ibrahimu, mtoto wa Nabii Ishaka, alikuwa na wake wangapi? Wanne. Kwa hiyo kizazi cha wana wa Israeli kimetokana na wanawake wangapi? Ukisikia Waisraeli ni kizazi cha wanawake wangapi? Wanne, ukewenza wa wanne, kama ambavyo Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa'u mathna wa thulatha wa arba'a, wanne. Kwa hiyo kuoa wanne ni sistimu ya manabii, ndo sistimu ya Uislamu. Kuoa wake wengi ndo sistimu ya Mungu kwa viumbe vyake alivyovikadiria kuwa na maisha ya ndoa au mahusiano. Ndio maana simba mmoja dume majike wengi, njiwa mmoja dume majike wengi, swala mmoja dume majike wengi, jogoo mmoja kuku dume majike wengi, mume mmoja Muislamu wanawake wengi. Ukikaa na mke mmoja we hujaufanyia haki Uislamu. Ndio we mtu unakaa na mke mmoja, kaa taa ya toyo.
Mambo gani haya? Kana mke mmoja kata ya toyo bwana. Mmoja unawezaje kwanza kukaa na mke mmoja? Unaenjoyje? Mtaniwia radhi wazee. Najua naharibu nyumba zenu, lakini ndo ukweli. Ndo ukweli. Kwanza hakuna mwanamume anayetosheka na mwanamke mmoja, hayupo. Kama yupo anyoshe mkono, nyosha nikuone. Tuko wenyewe hatuonekani, nyosha. Si wote mmekula jiwe na ganzi hapo, taratibu. Ila ingekuwa kina mama wako pembeni ingesema mie, maana yake sasa hutaki kuona mkeo aonekane wewe unaoa mke mwingine. Sasa tukirudi katika historia, baada ya vizazi hivi kukaa maeneo mawili, Nabii Allah Ishaka alipokuwa, Nabii Ibrahimu akalazimika kumuolea mke. Nabii Ibrahim akalazimika kumuolea mke, akamwagiza Eliezeri Mdamascus aende katika nchi ya Uru wa Wakaldayo, Kurdish, kule kule Iraki, akamuolee mke ambaye atakuwa katika kabila lake. Kwa hiyo Nabii Ishaka akaenda kuoa ujombani upande wa mama yake, kwa maana katika familia ya Bibi Sara, sijui nimeeleweka sawa sawa. Akaenda kutwaa mtoto wa mjomba wake akamuoa, akabaki yeye naye ni nani? Ni Mkurdish, mke aliyemuoa Mkurdish, wakati huo huo baba yao ni Mkurdish. Nabii Ishaka akazaa watoto wawili. Watoto wangapi? Wawili. Yakubu kwa maana ya Yakobo na Esau. Watoto wangapi? Hapa ndipo wanahistoria wanapoteleza hapa. Hapa ndio wanapopata shida wasemaji wengi juu ya mgogoro wa Israeli na Palestina. Wakazaliwa watoto wawili kutoka katika kiuno cha Nabii Allahi Ishaka na mke wake akapata madume mawili, Yakobo ama kwa maana ya Yakubu na Esau. Watoto wangapi hao? Wawili. Na katika historia Esau na Yakobo ni mapacha. Nimeeleweka sawa? Wakiwa tumboni, historia inaonesha walikuwa wakigombana. Esau na Ishaka walipozaliwa, Mwenyezi Mungu akataka watoe kafara mbele ya Mwenyezi Mungu ili amchague mbora kati yao, kama ilivyokuwa Habel na Kain katika watoto wa Nabii Allahi Adam. Sadaka ya Esau Mungu akaikubali, sadaka ya Yakobo Mungu akaikataa, kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia. Naomba ili neno nilitumie hapa lieleweke vizuri. Kwa mujibu wa mafundisho ya nini? Ya Biblia. Naomba ili neno nilitumie kama lilivyo ili tuende sawa. Kwa mujibu wa mafundisho ya nini? Ya Biblia. Ukisoma 32:24 Genesis 22, 32, 24 Mwanzo, utaona Nabii Allahi Yakobo kwa mujibu wa Biblia, naomba nieleweke vizuri hapa, alichukua baraka kwa kulazimisha. Ni historia pana, tutaieleza kwenye mada zijazo, lakini kuna kitu nataka nikieleze kwenye mgogoro wa Israeli na Palestina. Esau akakubalika mbele za Mwenyezi Mungu, Yakobo akakosa kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Yakobo akawa karibu sana na baba yake Ishaka kuliko Esau mdogo wake. Maisha yakaenda, ikafikia mahala Yakobo watoto wake, yani watoto Yakobo akaolewa na Ishaka, yani mzee Ishaka mtoto wa Nabii Allah Ibrahim akamuolea mwanawe Nabii Allah Yakubu, kizazi cha familia yake, ujombani kwake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo Nabii Allah Yakubu akawa ameoa Mkurdishi mwenzake. Wote hawa wakawa katika asili taifa lao moja ni wanani? Wakurdish.
Yakobo akazaa watoto 12 ujombani kwake kwa kuoa madada wawili na wafanyakazi wawili. Manake Nabii Allah Yakubu aliozwa wanawake wawili ujombani kwake, watoto wa mjomba wake mkubwa na mdogo, na wafanyakazi wao wa ndani wawili wakaoa. Akawa na wake wangapi? Wake wanne. Kwa kizazi kilichotoka kwa Nabii Allah Yakubu ni kizazi cha wana wa Israel, kizazi cha Yakobo. Ugomvi huu wa Yakobo na Esau ulikuwa mkubwa kiasi ambacho Esau akasusa, hakwenda kuoa ujombani, akaamua kwenda kuoa katika familia ya baba yake mkubwa. Akaenda kuoa katika familia ya baba yake mkubwa. Esau akaondoka, hakuoa ujombani kwa mama yake, kwa Bibi Sara huko, kwa upande wa Bibi Sara, kwa upande wa kizazi cha Nabii Allah Isahaka, yani kwa wajomba ama shemeji zake Nabii Allah Isahaka, yeye hakwenda kuoa huko, akaondoka. Esau akaenda kuoa katika nchi ya Hijazi. Esau akaenda kuoa katika familia ya Nabii Allah Ismaili, kaoa katika familia ya Nabii Allah Ismaili. Esau kaenda kuoa watoto wa baba yake mkubwa, kaka wa baba yake mzazi, yani kaka wa Nabii Isahaka ambaye ni Nabii nani? Ismail. Kwa hiyo Esau akaenda kuoa katika kizazi cha Nabii Ismaili, ambaye huyu Ismaili ni kaka wa Isahaka, wanachangia baba baina ya kwa Ibrahim, kwa maana ya baba mmoja mama mbalimbali, kwa sababu Isahaka ni mtoto wa Ibrahim, lakini kwa mama yake ni nani? Mama yake ni Sara. Lakini wakati huo Ismaili ni mtoto wa Ibrahim, lakini mama yake ni nani? Mama yake ni Hajira. Kwa hiyo Esau akaenda kuoa katika familia ya kina Hajira ya Ismaili, mtoto wa baba yake mkubwa, akaenda kuoa. Tunakwenda pamoja? Nabii Allahi Isahaka kaoa, amini Yakubu kaoa kwa upande wa ujombani kwa Nabii Allah Isahaka. Esau kaenda kuoa kwa baba yake mkubwa. Akachukua mke kutoka Hijazi, Maka, akawaleta katika Palestine. Kwa hiyo Esau anazaa kizazi, ubabani ni Muiraki, umamani ni Mwarabu kutoka katika jangwa la Parani, Maka. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Kwa hiyo Mpalestina ni chotara, ni chotara wa kutoka katika Hijazi na wapi? Na Iraki. Kama alivyo Nabii Ismaili, yeye ni chotara kutoka Misri kwa mama na kutoka Iraki kwa nani? Kwa baba. Ndivyo hivyo hivyo walivyo kizazi kilichokuja kuoa kwa watoto wa Nabii Allah Ismaili. Wapalestina kihistoria ni watoto wa Nabii Allah, watoto wa Esau, ndugu wa Nabii Allah Yakubu. Tumeelewana sawa sawa? Tunakwenda pamoja? Hapa tunachojifunza ni nini? Hapa tunachojifunza ni kwamba Wapalestina kiasili ni kizazi cha Nabii nani? Kizazi cha Nabii nani? Ibrahim. Ni kizazi cha Nabii Ibrahim ambacho kinatokana na mke wake Sara na kinatokana na mke wake Hajira, kwa sababu wake zake hao wawili ndio wamewazaa Ismaili na Isaka, na wake zake hao wawili na watoto wake hao wawili ndio wanaotengeneza kizazi ima cha Mayahudi kwa maana ya Waisraeli, ima cha Wafalestini ambacho ni kizazi kinachotokana na nani? Na Nabii Allah Ismaili kutokana na Nabii Allah Ishaka. Kwa baba ni Wakurdish, kwa mama ni wachotara wa Kikurdish na Kimisri. Swali, wanagombea nini? Wote watoto wa baba mmoja mama mmoja. Vipi ardhi imekuwa ya Wapalestina? Vipi ardhi imekuwa ya Wayahudi? Wapalestina ambao asili yao pale wameipotezaje ardhi yao mpaka Wayahudi wakaishika? Wameipotezaje? Hilo moja. Lakini la pili, je, Ni kweli mgogoro wa Israeli na Palestina ni wa ardhi? Jibu hapana. Waisraeli na Wapalestina kuna makundi mawili. Kwenye ardhi hawana ugomvi Waisraeli na Wapalestina. Waisraeli na Wapalestina wana ugomvi mkubwa kwenye msikiti. Ndiyo maana nilipoanza mada yangu nikaanza na aya iliyopo katika surati Bani Israil. Allah anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Kwa nini Qur'ani imeleta aya inataja misikiti miwili, min almasjidil harami, kutoka msikiti wa Maka, ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti wa Palestine? Kwa nini haujawa Masjidi Nabawi? Kwa nini Qur'ani inautaja msikiti wa Maka, inautaja msikiti wa Palestine na haiutaji msikiti wa Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume Madina hautajwi pale? Kwa nini? Na msikiti wa Madina ndipo alipolala Mtume. Msikiti Madina ndipo alipopatia nguvu ya kufanya Fath Maka Mtume. Msikiti wa Madina ndipo Uislamu uliposimama na kupata nguvu ya kutawala dunia kupitia msikiti wa Madina. Kwa nini Mungu ameutaja msikiti wa Maka na Palestine? Na mwisho wa mbele ya aya hiyo kidogo Mwenyezi Mungu akamalizia, na tukampa kitabu Musa na tukampa Torati Musa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema kuna msikiti wa Baitul Maqdis, kuna msikiti wa Masjid al-Harami, msikiti mtukufu wa Maka, alafu Mungu anataja kitabu cha Torati? Kuna siri gani hapa katikati? Wayahudi na Wapalestina wanachogombea sio kikubwa ardhi. Waislamu, mgogoro tunaozungumzia baina ya Waisraeli na Wapalestina, na ndio mgogoro hasi leo unaoisumbua dunia, ni mgogoro wa upatikanaji wa msikiti wa Aksa. Kitu cha kwanza kabisa, Mayahudi katika kupoteza historia ya Uislamu wamelazimika kuondoa ukweli juu ya msikiti wa Aksa na kuweka uongo juu ya msikiti wa Aksa. Wakafanya vitu viwili, visikilize vizuri. Kitu cha kwanza walichofanya Mayahudi ni kufuta historia ya kweli ya Masjidi Aksa na kulazimisha vyombo vya habari viuoneshe kinyume na ulivyo msikiti wa Aksa. Hii ndio kusema kwamba hakuna Waislamu wengi leo hawaujui Masjidi Aksa ukoje. Wengi hawaujui, hata kwenye picha ukiingia ukigugo sasa hivi kakaka Masjid Al-Aqsa au msikiti wa Baitul Maqdis, ukigugo litakuja lile sikiti la Mayahudi na wala hautakuja msikiti wa Waislamu. Wamelazimisha dunia iamini kwamba lile jengo la Mayahudi la kumtukania Mwenyezi Mungu ndiyo Masjid al-Aqsa ambalo halina athari yoyote. Ndiyo maana nikaanza na aya. Allah anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra biabdihi, utukufu ni wa Mola aliyempeleka mja wake min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, usiku mmoja kutoka msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Aqsa. Alladhi barakna, msikiti ambao Mwenyezi Mungu anaapa kwamba ameubariki. Masjidil Aqsa umebarikiwa. Haulahu, na vinavyouzunguka msikiti wa Maka Mungu wa Palestini wa Baitul Maqdis Mwenyezi Mungu amevibariki. Nini vilivyozunguka msikiti wa Baitul Maqdis vilivyobarikiwa? Tataja vitatu kwa haraka, viko saba. Cha kwanza, Masjid al-Aqsa inazungukwa na makaburi ya manabii. Kaburi la Nabii Allah Ibrahimu linazunguka, liko katika msikiti wa Aqsa. Kaburi la Bibi Isara mke wa Nabii Ibrahimu liko katika Masjid al-Aqsa, mwanamke mtukufu huyo. Kaburi la Nabii Allah Ishaka liko katika Masjid al-Aqsa. Kaburi la Nabii Allah Yakubu liko katika Masjid al-Aqsa. Kaburi la Nabii Allah Zakaria liko katika Masjid al-Aqsa. Kaburi la Nabii Allah Yahya liko katika Masjid al-Aqsa. Alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina.
Masjid al-Aqsa imezungukwa na makaburi ya watukufu vipenzi vya Mungu. Papa aliyepita miaka 12 iliyopita, papa huyu miaka 12 iliyopita alipotawazwa alikwenda katika nchi ya Palestina na kutembelea Masjid al-Aqsa. Alipofika msikitini akasujudu kwenye kaburi ya Nabii Zakaria. Aliposujudu, waandishi wa habari wakamuuliza, kwa nini unasujudu ibada ya Kiislamu kwenye kaburi la Nabii Allahi Yahaya, sio Zakaria, Nabii Allahi Yahaya, kwa nini unasujudu? Akasema hapa ndipo palipo na historia ya matukufu. Akaulizwa swali, vipi ikiwa hapa ndipo walipozikwa matukufu hawa na hapa tunaliona jengo la msikiti la Waislamu, hali ya kuwa dunia inatangaza jengo la Wayahudi ndio msikiti wa Aqsa, ndio hekalu la Suleimani? Kuna siri gani kati ya maeneo haya mawili, na kwa nini hukwenda kusujudu kule kwenye hekalu la Mayahudi, badala yake umekuja hapa kwenye msikiti wa Waislamu ambako unasema ndio kuna historia ya manabii na mitume wake Mwenyezi Mungu? Nini unatuambia juu ya hili? Papa alipoulizwa swali hili akakosa majibu, vyombo vya habari vikakatisha swali na halitajibiwa mpaka kiyama. Kwa nini? Kwa sababu historia inautambua msikiti wa Aqsa tofauti na unavyotambulika msikiti wa Wayahudi. Masjidi Aqsa kwa mujibu wa Qur'ani surati Al-Araf sura ya 7, Mungu anasema aliwaandikia ndani ya Torati Masjid Aqsa itafanyiwa uharibifu mara mbili. Aqsa ilivunjwa mara mbili. Ilichomwa moto zama za Nebukadreza mwaka 666 BC, miaka 666 kabla ya kuzaliwa Isa. Alafu ulichomwa na Jemedari Tito mwaka 70 AD, miaka 34 baada ya Yesu kuondoka duniani. 44, 46 baada ya Nabii Isa Yesu kuondoka duniani. Ulichomwa moto. Ulipochomwa moto baada ya miaka 46 Nabii Isa kuondoka duniani, baada ya miaka 46 47 Nabii Isa kuondoka duniani, ulipochomwa moto na huyo mtu anaitwa Jemedari Tito akiwa na askari 1050 aliwaua Wayahudi kupitiliza. Inshallah taieleza historia wakati mwingine, kwa sababu inahitaji uwanja wa wazi ndio unapata raha yake, lakini nataka nikwambie baadaye aliyekuja kujenga huu msikiti alikuwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, swahaba wa Mtume Muhammadin, zama za ukhalifa wake. Masjid al-Aqsa ile imejengwa na Sayyidina Umar bin al-Khattab. Angalia wenzetu walivyo na khiana katika kupoteza ukweli. Soma kitabu cha historia ya Biblia kimeandikwa na Kanisa Katoliki kuanzia ukurasa wa 46, 56 na kuendelea. Utaona pale mbele wanaonyesha kuba za misikiti mingapi? Miwili. Mmoja wanauita msikiti wa Omar ambao ndio Aqsa halisi, na mmoja una kuba la njano ule wa Mayahudi ndio wanaonyesha msikiti wa Baitul Maqdis. Mungu hana msikiti mbovu kama ule usiokuwa na athari. Lakini pale ambako na Saidina Umar alijenga msikiti, pale ndio kwenye mioraji, ndio kwenye ngazi ya kupandia mbinguni karibu zaidi kuliko mahali popote duniani. Yaani ukitoka duniani kwenda mbinguni, mahali karibu zaidi kwa kupandia ni pale katika Masjid al-Aqsa. Na pale ndipo alipoteremshwa Bibi Hawa, Nabii Allah Adam na mke wake walipomkosea Mungu peponi wakaomba msamaha, Mungu akawakubali. Alipowashusha duniani, Nabii Allah Adam alishukia India, Bibi Hawa alishukia Baitul Maqdis. Kwa nini kashukiwa pale? Yeye ni mwanamke, hakushushiwa umbali mrefu kutoka mbinguni, kashushiwa eneo la karibu na ardhi. Adamu yeye kwa sababu dume ameshushiwa mbali. India kwenda mbinguni ni mbali kuliko Aqsa kwenda mbinguni. Milango ya kwenda mbinguni iko mingi, lakini mlango ulio karibu zaidi kwa mbingu ya kwanza, samai dunia, mbingu ya dunia, mlango wa kwanza ulio karibu zaidi uko Baitul Maqdis, na mlango ulio straight na arshi ya Allah uko Masjidil Harami. Si mmenielewa vizuri? Kuna vitu vingapi hapo? Viwili. Kuna mlango ulio straight na arshi ya Mwenyezi Mungu na kuna mlango ulio karibu na mbingu ya dunia. Mlango ulio karibu na mbingu ya dunia ni ule uliopo Masjid al-Aqsa, lakini mlango ulio straight na arshi, ikiwa arshi Mwenyezi Mungu ataiteremsha, ingekuwa na ukubwa wa msikiti huu, fanaudhu billah, basi ingeteremka juu ya arshi ikakaa juu ya ule msikiti. Kuna siri kubwa Mungu kuitaja misikiti hiyo miwili. Kwa nini ule mlango wa karibu? Kwa nini huu mlango wa arshi? Umbali wa milango hii na siri yake ni nini? Tutajifunza darsa zijazo, tuseme inshallah. Akipenda Mwenyezi Mungu nikirudi nitapata muda wa kuja kuzungumza. Leo tumezungumza chini ya kiwango kwa sababu nimeshughulishwa na foleni za barabarani. Lakini ninachotaka niwaambie Waislamu, kazi ya dini inaendelea. Kazi ya dini inaendelea. Naona hapo mbele kuna kamera mbili, ya Masjid Mtoro Online TV, lakini pia tuna Dr. Sulle TV. Lakini hiyo ni timu yangu, na saizi tunamfuata Saimu Gwao Online TV. Hao wote nakwenda nao wilayani, mkoani. Saa hizi ninavyokuambia tunaanza safari kuelekea mkoa wa Tabora. Tunaanza safari ya kilomita 900 kuanzia sasa kuelekea mkoa wa Tabora na wilaya yake. Akipenda Mungu tutaondoka saa 10 leo, tutafika alfajiri kesho. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Lakini hakuna kinachotupeleka huko, ni kutafuta radhi za la ilaha. Kwa hiyo mashine iko nje hapo tayari, iko silence, inasubiri safari tu. Sisi tunakwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu. Ndo kazi tunayokwenda kuifanya. Na nini tunakwenda? Kwa nini tunakwenda huko? Juzi nimepokea simu katika wilaya Igunga, kuna shida mbali kutoka pale Igunga kwenda huko kijijini ni kama kilomita 80. Ni mbali kabisa huko ndani ndani, kama unaenda kupakana sio na mkoa wa Simiyu huko. Kuna wenzetu wasokuwa Waislamu wameenda kuutukana Uislamu na kuueleza ndivyo sivyo. Imamu mwenyekiti wa msikiti ananipigia ananiambia, mpaka dokta natamani nihame kijiji, maana sio kwa maneno haya. Nikamwambia usihame, matatizo hayakimbiwi, matatizo hayakimbiwi, usihame, ngoja mimi nilete timu, mimi mwenye natia mguu wangu huko, tutasafisha walipochafua, alafu tutang'arisha walipopaacha. Naamini Waislamu wasoko Waislamu wataingia kwenye Uislamu kwa ziara hii nyingine, tuseme inshallah.